Sehemu ya 51. Kila mwenye kumtendea vibaya mwenzake afahamu fika ipo siku atalipiwa ubaya kwa namna moja ama nyingine. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Model T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 51, tujikumbushie sehemu ya 50 tulipoishia. Sehemu ya 50 tumeona Jambazi Majura akiwa katika harakati za kumtafuta Adela. Hivyo alianza kumtafuta kwa mpenzi wake wa zamani ajulikanaye kwa jina la Zuberi, na alifanikiwa kufika kwa Zuberi. Na walipomuuliza Zuberi kuhusu Adela, alisema hamjui Adela. Hivyo jambazi yule akaanza kumshushia kipigo. Je, nini hatima ya Zuberi? Atapona au nini kitamtokea? Kujua yote haya, ungana na mimi Model T kujua nini kiliendelea. Zuberi alitoa ukelele wa maumivu, alihisi mdomo umejaa maji. Alipotema ilikuwa ni damu nyingi na meno yake mawili ya mbele. Unasema au nikupasue kichwa chako? Alisema yule kijana huku akimpigapiga Zuberi kichwani na bastola. Oya, unamchelewesha huyo. Hebu nipishe nimuonyeshe kazi, alisema kijana mwingine, akasogea hadi alipoketi Zuberi. Adela yupo wapi? Aliuliza yule kijana huku akimpiga Zuberi ngumi ya puani hadi damu zikaanza kumtoka. Mimi sijui, alijibu Zuberi huku akitetemeka kwa hofu. Simama, tupeleke chumbani, aliamrisha yule kijana huku akimvuta Zuberi asimame. Zuberi aliongoza vyumba vyote akimtafuta Adela, lakini hakuonekana. Vijana wale majambazi walipomkosa Adela nyumba nzima, walimwamuru Zuberi alale chini, asitikisike wala kujigusa popote. Zuberi akatii, akalala chini huku akishuhudia majambazi wale wakielekea mlangoni. Zuberi haraka akatoa simu yake akitaka kuwapigia polisi. Ilikuwa kosa kubwa sana kufanya vile. Majambazi wale ni kama waliotea. Walipotoka hawakuondoka. Walisimama mlangoni wakisikiliza. Zuberi alisimama akizungumza na polisi kwenye simu. Kitendo cha kukata simu tu, alihisi kuna mtu nyuma yake, akaamua kugeuka. Alishtuka kumuona jambazi Majura amemnyoshea bastola. Tumekuacha hai, unajifanya mjanja kutuchoma kwa polisi. Haya, zawadi yako hiyo hapo, alisema Majura kwa sauti ya ukali. Kitendo cha dakika tu, Majura akaachia risasi mbili zikampata Zuberi kifuani usawa wa moyo. Zuberi akadondoka chini, damu nyingi zikamtoka, akakata roho. Majura na wenzake wakaondoka eneo lile haraka. Baada ya saa nzima tangu kuwapigia simu polisi, wakafika eneo la tukio. Wakakuta majambazi wameshatoweka eneo lile muda mrefu. Adela na James wanaendelea kuishi kama mke na mume. Wanafanya starehe na kufuja mali walizozipata baada ya kuuza nyumba na kampuni ya Alex. Adela hamkumbuki kabisa mwanae mdogo aliyemtelekeza mtaani bila huruma kwa kusikiliza maneno ya James, akiamini kwamba mtoto yule ni mchawi, kitu ambacho si cha kweli. Biashara zote za James zilikufa kutokana na kutokuwa na usimamizi mzuri. James alikuwa hajali biashara zake, yeye kutwa kuzunguka kwenye kumbi za starehe kama yupo kwenye utafiti kufahamu kumbi gani ina wateja wengi kuliko zingine. Pamoja na kuonyesha kumpenda Adela, James hakuacha kumsisitiza Adela kuhusu swala la kuepuka kushika ujauzito. Kuonyesha msisitizo, alijitahidi kumpatia Adela vidonge vya kuzuia mimba, naye Adela alikunywa. Adela baada ya kuhamia kwa James, alianza kuwa mpenzi wa kutembelea mitandao ya kijamii kama alivyo mpenzi wake James. Mara kwa mara, James alikuwa akimwonyesha Adela habari za picha za matukio mbalimbali.
zinazowekwa kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na WhatsApp. Adela alizoea, akawa kila siku ni lazima amuulize James habari mpya zilizowekwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii ili naye asipitwe na udaku wa mjini. Leo mbona hunipi habari mpya? Aliuliza Adela akiwa amelala kifuani mwa James mpenzi wake. Ah, nimejisahau sweetie, alijibu James. Ndio nimekukumbusha, ingia basi, alisema Adela akanyanyuka pale kitandani, akatembea hadi kwenye meza ndogo iliyopo chumbani mule, akachukua simu kubwa aina ya iPhone 6 kisha akarudi hadi kitandani, akamkabidhi mpenzi wake James. Kesho baby, nimeishiwa MB, alisema James baada ya kuona anashindwa kupakua picha zilizotumwa kwenye makundi ya WhatsApp. Alipotazama salio akaona MB zake zimekwisha. Hani jamani, si ununue hata kwa Tigo Pesa. Mimi siwezi kulala bila kupata udaku, alisema Adela kwa sauti ya kudeka. Ushakuwa chaumbea mke wangu, alisema James. Si umenizoesha mwenyewe. Haya sasa uvumilie tu, alisema Adela. Baada ya dakika 5, James alifanikiwa kupakua video na picha mbalimbali zilizotumwa kwenye WhatsApp. Akaanza kumuonyesha mpenzi wake aliyekuwa na shauku. Hii ajali imetokea wapi? Aliuliza Adela baada ya kuona picha za ajali ya mabasi makubwa mawili yaliyogongana na abiria wengi kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya. Imetokea mji wa Tengu, barabara ya kuelekea nchi ya jirani ya Sumbi, alijibu James. Adela aliendelea kutazama picha na video mbalimbali. Ha! Zuberi ameuawa. Alishtuka Adela baada ya kuona picha ya maelezo kuhusu kuuawa kwa Zuberi nyumbani kwake. Mbona umeshtuka sana sweetie? Unafahamu? Aliuliza James baada ya kuona Adela ameshtuka kuona picha zile za mauaji ya Zuberi. Hapana, mimi hata simfahamu, alidanganya Adela, lakini ukweli alimfahamu vizuri Zuberi na ndiye aliyekuwa mpenzi wake wa kwanza ambaye alimtesa vibaya sana. Sasa kama umjui, mbona umeshtuka sana? Alafu umemtaja hadi jina. Umenitisha ujue mke wangu, alisema James kiutani. Hamna jamani hani, si umeandika hapa, alijibu Adela huku akimwonyesha James sehemu palipoandikwa jina la Zuberi. Adela alifurahi sana moyoni mwake kuona Zuberi sasa hayupo tena duniani, kwa maana alitokea kumchukia sana kijana yule tapeli wa mapenzi. Kwa jinsi alivyomtesa hata kukaa kumsahau maisha yake yote. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Jambazi Majura kashamuua Zuberi. Nani atapata baada ya Zuberi? Kujua yote hayo, usiache kuungana na mimi Model T ama Model Tifa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Just we touch your feelings.